Kupata kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Biashara ya Kinangop, biashara ya Kinangop itasimama. Mashamba ya Kinangop, ya Kinangop itatoa mazao.
Nĩ mahoya ma gũthaitha Mwene Nyaga kũhe bũrũri thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩa mweri 9 wa kanana. Ndungata ici ciambĩrĩirie mahoya taũni-inĩ ya Mũrũngarũ, Ndinda, Ndũnyũ Njerũ, Injinia, Gathara na gũtirihĩra Werũ gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kinangofu.
Tunaomba haya tukijua kwamba umesikia dua letu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya atungatĩri Nyandarua Mũthikabu Josam Kariũki nĩwe ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno gũkũ akiuga he bata kũiga bũrũri mbere ya Ngai na ningĩ agĩkinyĩrĩria bata wa gũthũrima ateti arĩa maramatha iturwa ngũrani.
Juzi tumekuwa mkutano na watu wa EACC Nairobi, na yule mkuu akatueleza kuna watu ambao wana kesi 241 ambao ACC walisema wasisimame katika uchaguzi. IEBC imewapitisha. Hajui kama tujui ni wangapi tunaweza kuwa nao hapa. Hao watu wamepitishwa na walikatazwa kwa sababu wale ICC walisema wako na makosa na ufisadi, hawastahili kuongoza nchi ya Kenya, lakini kwa sasa watakuwa kwa debe. Wapendwa, kama ni watu 200 na zaidi, in case kama ni wabunge wote waende kwa bunge, bunge ikuwe na wale ambao wanaambiwa ambao wastahili, wale wafisadi 200 na zaidi kwa bunge, ni kitu gani tutakuwa nayo katika nchi ya Kenya?
Athĩnjĩri Ngai aya maugĩte gũtirĩ mũteti o wothe maranyita mbaru kũmatha kura cia gĩturwa kĩrĩa erirĩirie, ĩndĩ mekũhe etĩkia ao kanya ga gũthikĩrĩria cioneki iria cina ateti nĩguo magatua matua marũmu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana.
Tuko wachungaji wa dhehebu tofauti na tumeungana with the same objective, with the same mind. Na Mungu alisema wakati wowote tutamuita tukiwa tuko na roho moja katika yeye atatusikia.
Tuchague wale viongozi Mungu amekusudia wawe ndio viongozi ambao wanastahili. Wacha tuangalie mtu, wale ambao wamesimama tuwaangalie. Usichague mtu kwa sababu amekupatia 200 na baada ya miaka 5 iwe ni kilio katika maisha yako.
Ona gũkĩrĩ o ũguo, maobithaa ngũrani a wathani wa matũũra arĩa mekũnyitanĩire na ndungata ici makiuga he bata kũrĩmĩra thayũ bũrũri-inĩ.
Sisi kama security tumeweka mipango kamili kuhakikisha kwamba wakati wa uchaguzi utakuwa smooth, hakutakuwa na maneno, hakutakuwa na incidences, hakutakuwa na insecurity. Na tunashukuru sana kwa hii habari ambaye watumishi wa Mungu wanaendelea kuhubiri. Tuendelee hivyo hivyo mpaka wakati wa elections na hata baadaye.